Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru. Ulitupatia siku hii ili ikawe ni kwa ajili ya kutukuza jina lako kupitia uimbaji. Ninakushukuru ya kwamba umetupatia waimbaji Mwangaza Choir. Ninakushukuru ya kwamba umetupatia hata na wageni. Ninakushukuru ya kwamba hii kanisa umetupa ili tukawe ni sehemu ya kukuabudia. Na Baba, hapa tuna washiriki na ninakushukuru ni kwa ajili ya wao, wakubwa kwa wadogo. Baba, katika mipango yako uliona kwaya itakuwa na jambo la kufanya. Na kati ya mambo ya kufanya ni kwamba watainua hela. Na njia moja ya kuinua hela ni hizi vitambaa. Na naziweka wakfu sasa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ya kwamba zitaweza kufikia lengo lao, na Baba zitaweza kuleta fedha ni kwa ajili ya kazi yako na kwa utukufu wako. Na kwa hivyo ukatende mema na Baba ukakubali tukaziuze ili zikaweze kutupatia fedha. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Basi tunaenda siku ya leo umetupatia ibada hii spesheli na Mungu umetuzungumzia. Ninataka kuomba ya kwamba utaenda kubariki watu wako. Hata tunapotarajia ibada inayokuja, ninaomba neema yako ikakututoshe. Baba, umetufunza ya kwamba matatizo ni lazima yawepo katika maisha, lakini jambo kubwa ni ya kwamba tukakupindukie na tukakutegemee ili matatizo yetu ukasuluhishe. Umetufunza ya kwamba mwisho wetu, mwisho, wakati tunaona giza, hapo ndio unatufungulia neema ya kuona, and that is the beginning of the solution of our problems. And I want to thank you, Lord. Thank you for the person you had sent to give us this wonderful message. May you bless him with his family. May you bless him with his church. May you bless him with the ministry that he is doing. And as a people, God, I want to pray that you're going to bless us. Even at this point, our God doesn't love people who go astray. Na kwa hivyo ninaomba, ikiwa una jambo la kutubu, inua mkono tukaweze kuomba pamoja. Uko hapo na unataka kutubu dhambi yako, inua mkono tukaweze kuomba pamoja. Asante kwa hiyo mikono. Na kutoka sasa, because you have confessed your doubts, sasa focus on Jesus. Focus on Jesus, and it's going to be the solution of your business, the solution of your family, the solution of your children. Labda uko hapo na hujaokoka na unataka kuokoka siku ya leo, inua mkono tukaweze kuomba pamoja. Uko mtu wa aina hiyo, umesikia neema hiyo ya kumwangalia Yesu na unataka sasa ukae ndani yake. Baba, ninakushukuru kwa umoja Bwana, tumetubu dhambi zetu. Na sasa Mungu tunaomba ili ukaweze kuwa pamoja nasi, ukaweze kutubarikia. Na tunapokamilisha ibada hii ya kwanza, ibada hii ya pili, ninaomba Mungu ukatuneemeshe na ukatubarikie. Na ni katika jina la Yesu Mungu tumeomba na hata kuamini, na zote tuseme basi, tuseme neema pamoja. Na neema huku tunaisema kwa vingine. Tunataka kupindukia mtu na ujishike hivi, njia ya kumuombea tu, na useme neema pamoja. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ziwe pamoja na sasa na hata milele. Amen and amen.
Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri habari njema. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri habari njema. Mwaka uliokubalika, mwaka uliokubalika.
Ndugu yangu Mkristo, nakuomba ujipe moyo, kwani safari hii ya kwenda mbinguni ina milima na mabonde, ina vikwazo na visiki njiani.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Phoebe Kioko. Kwa chakula ndio tunatayarisha, tutatupea like 3 minutes, tutakuwa ready. Then kila mtu atajichukulia chakula. So tutakuja hapa mbele, wakikuwa ready tutachukua chakula hapa mbele. Asante.
Tutulie tu hivyo, tupewe chakula. Then kwa wale ambao wanauza vitambaa, ninaona kuna vibandiko vimewekwa kwa ukuta. Hiyo ndio the till number ambayo tutakuwa tunatumia wakati wa launch ya choir. So any other money yenye inaenda kwingine, hiyo si ya launch. Ya launch, kindly kama unatumia lipa na M-Pesa, this is the number to use. It is buy goods and services. I guess it is free. So usiogope kutuma. One more thing. What did I want to mention? Yes, as you wait, si utupee ka music kidogo kidogo tukakula, tukingojea chakula ndio tupate appetite. Sawa sawa, Sylvester. Otherwise, I wish you all good appetite as you take your lunch.
Tulikuwa tunajiandaa hapa mbele ili kabla tujaingia kwa wimbo wa tuweze kupata chakula, watu waimbe wakiwa wanaruka. Vile nimeona kwaya inaruka hapa, watu wanaweza kuanguka. Kwa hivyo tunataka kula chakula ili tuweze kubarikiwa pamoja. Tutaomba alafu nitawaambia mwelekeo wa kuchukua chakula. Tuombeni pamoja. Baba yetu Mungu mtakatifu, Mungu mwema, tunakuja mbele zako tena wakati huu kwa kipindi kingine, tukikushukuru kwa maana vile umetuongoza kwa service ambayo ilikuwa wakati wa asubuhi, ndivyo utaenda kutuongoza katika service ambayo inaanza sasa. Tunakushukuru Mungu kwa maana ulituwezesha kupata chakula tukatengeneza, na sasa kile kiko mbele yetu tunaenda kuchukua. Baba, tunaomba ukabariki chakula kilicho mbele yetu, kikaweze kutuongezea nguvu ya kutenda kazi yako. Kwa hivyo tunaenda kula sasa. Baba, ubariki, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asanteni. Vile tutachukua chakula, tutakuwa tukija tukichukua chakula na tunarudi, na kwa maana kuna wale tunawaita service men ambao watakuwa na kazi nyingi tukiendelea, ningeomba tuanzie hapa, hao wako hapa, alafu ikiisha tutafuata tu utaratibu, tutapanga laini. Tunaweza kuanza na upande huu, wachukue chakula warudi, alafu turudi upande huu. Lakini nimesema tuanze na hao wa mbele ambao ni service people plus some few gentlemen there, and then mrudi mkae chini na
Chochea karama mpendwa, uyatende yaliyo mapenzi ya Bwana. Ndipo Roho Mtakatifu atakaa ndani ya moyo wako. Chochea karama mpendwa, uyatende yaliyo mapenzi ya Bwana. Ndipo Roho Mtakatifu Tengeneza, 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 tengeneza njia yako. Rekebisha matendo yako ili ufike salama.
Nzuri sana. Hebu kuja uitazame vizuri.
Tumo safarini kwenda mbinguni, safari imejaa taabu nyingi. Tumo safarini kwenda mbinguni, safari imejaa taabu nyingi. Tengeneza, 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 tengeneza njia yako. Rekebisha matendo yako ili ufike salama. Tengeneza, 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 tengeneza njia yako. Rekebisha matendo yako ili ufike salama.
Wow, wow, simameni tu hapo. Wow. Haya. Sasa chukua hapo kitu. Tafuta kitu hapo. Hapo kuna nanasi, kuna mayai, kuna mandizi, yani food yote iko hapo. Ile mchele umekula, tunataka tuineutralize yote. Kae mzuri. Yaani watu wanaimba vizuri hivyo, si ni watu wazuri? Wapigie makofi. Piga ingine. Piga. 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 Asante sana. Kumbe mnaweza nitii kama Ruto. Na mnajifanya hapa hamwezi piga makofi. Eh? Ruto akifika hapa mnaanza kushangilia hapa. Eh? Ati kwa sababu amewaletea 1,000,000. Na mimi milioni yangu ni makofi. Piga ingine. Wewe ndio nataka wewe leta 100. Hujapiga kofi vizuri. Simama upige kofi vizuri. Asante sana. Good. Haya, unapita hapa na kuambia ile kitu umeshika ni ya pesa ngapi? Usirudishe. Usirudishe. Kama umeshika mananasi ni 500. Kama umeshika mayai ni 200. Kama umeshika soda ni 100. Kama umeshika maji ni 100. Haya. Pita hapa. Chukueni. Nyinyi watu wa umoja ni watu wako na pesa mingi sana. Watu wanakaa wanaishi kwao. Wapigieni makofi. Ni kama watu wa Mathare. Watu wa Mathare ni watu hata wanabomolewa manyumba hapa. Watu wa umoja watu wanaishi kwao. Nataka pesa. 100. Oh, good. Lazima ni hesabu. Ule wakati Yesu alisema, nani ako na mikate na samaki? Samaki zilikuja ngapi? 2. Mikate ikakuja ngapi? 5. Lazima ni hesabu ni ngapi. Nimeona huyu amekuja na yake. Asante sana. Leta hapa. Ukichukua unaleta hapa. Pimbi ndio ile pale. Asante. Wewe ndio jamani. Huyu ndio jamani. Huyu ndio jamani leo. Ameniambia ananiletea ngiri mbili kwao saa hii. Asante sana. Asante. Hii kwa naimba vizuri hivyo hivyo. Hivyo kwa nini? Na jamani amenipee namba. Jamani yako wapi? Jamani yako wapi hii kwaya? Chairman wa kwaya ni mgani? Ni huyo? Ah, good. Nitachukua namba yake. Jamaa anakaa kama anafanya bank. Asante. Pigieni yeye makofi. Na ngojea niletee hiyo pesa ndio nialike Mbaraka Kwaya hapa. Mbaraka Kwaya mnipe nyimbo ngapi? 2. Zile moto kabisa. Mnajua hii wiki ikisha hamtaimba tena. Na kama kuna kwaya nyingine ikifika hivi niambiwe tafadhali. Ikifika. Musili. Uko hapa. Na nimeona Shendi yako nje. Wale watu wangu wakubwa akina Mwema, akina Shendi, watu wako nje. Badala wakae hapa. Nitawapiga fine. Na ngoje hiyo pesa, ngoje hiyo pesa ndio niendelee. Ngoje hiyo pesa ndio niendelee. Niliwaambia naitwa Mulwa Steve all the way from Mount Kenya.
Hamjaikutana na mtu wa Mount Kenya, leo mko na yeye hapa. Tutaongea lugha yote. Mpaka huko kwa Gachagua. Sisi ni wale wenye pesa. Bila sisi watu wa Mount Kenya, Kenya hamko mbali tu. Si ndio? We Edu, si ni kweli? Bila sisi watu wa Mount Kenya. Mwaniki, wewe ni wa wapi? Ah, wewe ni wa Machakos. Na Mwaniki hapo. Asante sana. Nangojea hii pesa ya hawa. Ndio nangojea. Waiting for the money. Ndio niendelee. Siwezi endelea kama sina pesa. Hiyo ndio kazi yangu. Ai, we. We. Hapa mnadanganya. Hawa watu wanataka kunidanganya hapa. Ukiona mtu anakunongenezea hivi, anakuwa na maneno mengine. Pigie huyu jamani makofi. Sasa kwa hiyo pesa hakuna mananasi. Niletewe pesa ya mananasi. Mlirudisha? Wapigie makofi ati walirudisha mananasi. Na by the way walirudisha ndio hizi. Hazikuwa kwa karibu na soda. Walirudisha. Nani alikuwa na hii mananasi nimuongezee pesa? Nani alikuwa uko na ngapi nikuongezee? Uko na 200? Asante. Leta hiyo 200. Uone sana. Kwa nini unaacha na Chris? Si unajua ile nini yako mahali tulitoa? Tulitoa huko Mount Kenya. In fact ukitaka gari nzuri chukua namba yangu. Ukitaka MC mzuri chukua namba yangu. Haya, Baraka Kwaya hapa. Nyimbo mbili. Tunaenda hivyo sasa. Na usiache kibeti. Beba kibeti. Wale ambao mko nje mwingie ndani kwa sababu hii mic haishikangwi na mtu ambaye hajasoma. Hii. Baraka Kwaya sogeni mbele.
Tafuteni Bwana
Hata lavanine mambo mina kwina tafadhali kidogo tu.
mtu mbaya, mtu mbaya, namrudie Bwana, namrudie Bwana.
Ni wangu lakini hawa achana na wao. Nawapenda sana. Sasa kwa sababu mmefanya vizuri, hapo kuna self service. Hebu chukua ile kitu unatumianga hapo. Najua wengi wewe angalia wengi wanachukua nini? Unajua? Waangalie. Waangalie. Ukichukua unasimama hapo tu. Ile kitu umechukua unasimama hapo. Wana Mwangaza mjipange. Mjipange wana Mwangaza. Nataka kuwaona. Na sasa nyinyi ndio sasa tunasubiria. Ukichukua kitu, ukichukua mananasi ni 500. Maji unatembea na 100 hapa. Namba iko pale. Paybill number. Asante sana Treasurer. Asante sana John. Asante sana Peter. Asante sana Peter. Asante sana Julius. Mativo, asante sana. Good. Frederick. Good. Good. Kuna till number pale. Paybill, buy goods. Nakupea saa hii. Na sijaona kaka sana. Asante sana. Acha nikupee change yako. Asante sana. Nani mwingine hajanipea pesa yake? Nataka nangojea ya Grace na Elizabeth. In fact, kuja Elizabeth hapa. In fact, huyu mwanadada unamuona, usimuone hivyo anachakalika hapa. Huyu ni lawyer mzima, qualified na serikali. Mpigie makofi. Ukitaka kusaidiwa, tembelea huyu mwanadada. Asante sana. Keti. Si nimefanya marketing. Sitamsumbua ndio siku nyingine asiniingize kwa mahali pabaya. Haya, ametuma yake. Nataka hizo kwaya mbili tu siimbe, referent. Siimbe tu, kuna kwaya mbili zimefika. Situpee wimbo kila moja moja moja, then nikualike tumalize hii mambo. Tuanze sasa official. Wapi Dominion? Dominion. Hebu pigeni nduru nisikie kama muko. Dominion, pigeni nduru nisikie muko. Na kuna Upendo, Upendo kwaya. Upendo kwaya iko? Upendo kwaya hawajafika. Dominion, sogeni mbele. Upendo kwaya wako? Dominion, sogeni mbele. Dominion hawako tayari. Tutaimba kakola sasa. Na mimi naonaga kwaya ikiitwa wanaamuka kwa sababu wanajua ile kitu wametumwa. Ile kitu wameitiwa wanaijua. Sasa nyinyi Dominion kwani hamjaitwa? Tunapambana. Mpaka huyu ameipenda hiyo wimbo. Umetuwekea tena hiyo wimbo? Haya, nipe 100 kwa sababu interrupt na mimi, leta 100 hapa. Si interrupt na mimi sana. Hii ni vinje, leta 100. Leo acha. We Chris. Na tena uko na mchungaji hapo. Mchungaji hawezi kaa hapa bila kunywa maji. Mchungaji unakunywanga maji ama ni soda? Coke, good. Mchungaji anakunywanga ile ya ku neutralize kila kitu. Coke, Coke. Asante sana. Ndio hii mchungaji. Chris, shika, saidia 200 hapo. Saidia 200 Chris. Na ngojea Dominion. Dominion Choir. Wapigieni makofi. Wapigieni makofi. Wapigieni makofi. Pigieni Dominion makofi.
Hapo sikuje tena mpaka malize kuimba.
Simameni tu. Mimi nauliza hii tena na mbezi. Mlitoa wapi? Asina kuanga za wanaume ama siku hizi wanawake wanaimba, si ndio? Ah, good. We. Yeah. What? Mmesikia hiyo? Wapigeni makofi. What a man can do. Na hiyo ilikuja lini hazijajua. Hiyo ni uongo. Hiyo mmejitengenezea. Mimi sioni. Kile mwanamke anaweza fanya zaidi yangu. Hakuna. Hawezi. Kwanza mimi nimesomea Makerere University. Niko fiti sana kwa mic. In fact hakuna mtu anashikanga mic hajasoma. Si ndio? Anawaangalia hivi, akiangalia mmoja hivi anaangalia chini. Kama nimeangalia mwingine pale nimeona ameangalia chini. Asante sana. Wacha kwanza nikupee maziwa. Nini soda? Unipee 100 kwanza ndio niangalie mzuri. Ngojeni kidogo. Kuna rafiki yangu hapa. Hata wengine. Wajeni kwanza. Kuna wengine hapo wazuri. Anampendeza sana. Wewe unakaa contract match. Wapi huyu kijana wangu wa mkono? Julius. Julius kuja hapa. Julius. Na wewe unataka maji ama soda? Hauko sawa. Utakuwa sawa na mimi. Wewe sikuwa sawa peke yako. Haya, Julius kuja hapa. Huyu ni kijana wangu wa mkono. Nampenda sana. Ukimwangalia ni businessman. Amenona kichwa peke yake. Pigia yeye makofi. Pia yeye hiyo maji pale. Hapo hao wazee wawili hao. Na hao wote. Kila mtu akupee 100 100 100 100 tu. Tumalize hii maneno. Chukua ile kitu nakuranga hapo, tumalize hii maneno. Kuna kwaya inaitwa, kuna Ebeneza Choir. Ebeneza Choir kutoka huko AIC Mwangaza wakiongozwa na Pastor Kitela. Rafiki yangu sana. Tunapatananga pale Mathare North, lakini hajuangi. Weka kwa till, weka hiyo pesa hapo. Chukua hii hapo ni self service. Self service. Niko na dakika 10 peke yake. Nimalize mambo ya uimbaji kidogo ndio tu launch turudi kwa uimbaji. Nilikuwa nimesema ikisimama saa 9:30 na launch. Kwa hivyo wana Mwangaza mwanze kujiandaa. Hiyo kwaya naipenda. Hii Mwangaza hii. Ukichukua unapita hapa na 100. Hiyo ni 100, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And all the way from AIC Kibera. Karibu, karibu, karibu. Tulieni tu, nakuja mpaka hapa mbele. Tulieni. Karibu Reverend all the way from anaitwa Kete? Kiema, Reverend Kiema. Tulikuwa na yeye akatufundisha mahesabu. Hapana, akae hapa, hapa mbele hapa, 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 hapa. Hapo mbele. Hapo mbele Reverend Kiema. Mpigieni makofi Reverend Kiema. Welcome, welcome. Karibu sana. Karibu sana. Saa hii hatutafuata protocol. Kuna protocol tulipewa na Bishop Mulwa. Lakini saa hii karibu sana. Karibu. Karibu. Mpaka aketi. Unajua watu Reverend na mabishop lazima wapewe heshima. Si ndio? Haya, sasa tumpigie kofi moja. Ingine ya kumkaribisha. Asante sana. Tulikuwa na yeye Zayoni na ninapenda uhubiri wake. Alinibariki. Tunaendelea sasa.
Tunasimama kuhubiri Injili ya Yesu aliye mbinguni, na si vitu vingine, bali ni ya Mungu peke yake. Tunasimama kuhubiri Injili ya Yesu, tunalitangaza Bwana. Tunasimama kuhubiri Injili ya Bwana.
Pigie makofi, kaeni hapo, kaeni hapo. Wapigeni makofi mazuri. Bado kuna watu baya wapigi. Eh? Ukitaka kupiga ni shilingi 200. Piga kofi. Piga mzuri. Hawa watu wanaogopa kupigwa faini, wananiogopa. Eh? Asante sana. Hii ni AIC Trinity Upendo Choir, si ndio? Mchungaji wenu wako hapa. Na jamani, hebu chukua maji hapo. Wewe nitakubaia. Na mkiimba tafadhali at least furahi, eh? Kama hamjakula niitishe chakula. Eh? Jamani yako na maji. Si unajua sasa kiongozi wenu vile amefanya na nyinyi mnamfuata. Si mfanye hivyo. Kiongozi wenu kama ameshika kitu, si mnamfuata. Maji ama soda, maji ama soda ama mayai. Self service. Chukua kitu hapo, shika 100 kwa mkono. AIC Runda, mnisubirie tusikie himizo ya dakika 10, alafu nitawaalika tafadhali. Tafadhali naomba nawasihi. Dakika 10 AIC Runda mtakuwa mnaimba. Nipeni tu dakika 10. Reverend, karibu. Kwanza acha nichukue hii pesa. Pita hapa na 100 yako. Kama una kimbia leta, pita na 100 yako tu, 100 tu, 100 shillings. Karibuni sana wale ambao mmekuja. Karibu sana, karibu. Wale ambao hamjaleta pesa yenu, endeni mlete. Endeni mlete, endeni mlete.
Huku unaitwa Ngei. Amen. Basi karibuni sana wale waliotoka mbali, mliotoka na karibu. Nimeona Warunda huko, nimeona wa Trinity hapa, nimeona everybody is here. We thank God for you. Karibuni sana. Nimeona Kitela hapa. Ah, barikiwa mchungaji na pole. Sasa nimepewa 10 minutes and I will do that in that 10 minutes. One, ninataka ni wajulishe watu wachache ambao wako ndani ya nyumba. Na kwa sababu huku AIC Ushindi kuna viongozi, ninaomba viongozi wasimame. Viongozi wa huku, both ladies and the gents. Viongozi wa huku, si msimame tafadhali ili muwe in, yes. Yes. Viongozi wote wasimame, viongozi wote wasimame. Ai, where are the ladies? Ah, wako jikoni. Basi tukiwa hapo pale mlangoni ni Shadrach. Inua mkono ukiwa na haja muone Shadrach. Pale mlangoni kuna Musili, ukiwa na haja muone. Hapa kuna mama kanisa Mrs. Geoffrey. Kazi ya missions ambazo tuko nazo ni kusomesha watoto, na huyu ni mtoto wetu, mwanafunzi wa UBC Musimi. Asante. Mkiniona basi mke wangu ndiye huyu. Kuja. Asante sana. Ndani ya nyumba we have pastors, na ninawaheshimu sana. Ninaomba wachungaji msimame. Naomba wachungaji msimame tu. Nyinyi ndio tu mtakuwa na nafasi ya kusalimiana. Na tutaanza na yule the tallest man in the house. Mpatie, kuja huku. Kuja huku, kuja huku, tallest man. Taje tu jina na ministry, tumepewa 10 minutes.
Bwana asifiwe. Pastor Jabez Kitela, AIC Mwangaza, ambaye ni under jeshi inaitwa Ebenezer Choir. Wale mnawabaya mayai. God bless you.
Asante sana. Tuko na mchungaji Karo kutoka Zion.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia kuwa hapa.
Thank you. Mchungaji Daniel.
Bwana asifiwe. Daniel Mutuku, AIC Trinity.
Nyuma hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor Kelvin Mwonga, AIC Neema.
Haya, pale nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Justus Musimi hapa AIC Ushindi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Majina Pastor Richard, AIC Runda. Na nimeandamana na mke wangu, nafikiria ako mahali tu.
Asante sana.
Bwana awabariki.
Asante sana. Wanatoka Runda, marafiki zetu sana. Asanteni. Leo mnenaji wa leo ambaye alitubariki yuko hapa, lakini si yeye angeongea. Ninaomba yule angeongea, yule angetubariki aseme na amuintroduce.
Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Nataka kushukuru Mungu kwa kufika kwa kanisa ya administrative sector. Bwana Katete ni rafiki kabisa na ni baba. Mimi ni mchungaji wa AIC Kibera. Na kweli alinialika nikuje, na nikakuwa nimealikwa pia na Wambua wa Matharu, na nikapewa kazi kama siji nitafute mwenye atakuja, na nikatafuta my vice chairman wa region anaitwa Reverend Peter Ng'ang'a, nikamwambia haje, lakini nikaambia Ng'ang'a na nikaambia Katete nitahubiri tu kule, mambo ya lounge nitawaachia ili na mimi nifike hapa kwa hizo heshima zote. Kwa hivyo nimekuja kujumuika tu and to be a blessing. Na huyu ni mchungaji wa AIC Kangemi, kwa DCC inaitwa Westlands, na ndiye vice wetu wa region inaitwa Nairobi West Region, na mkubwa wetu ni Katete. Na kwa hivyo asanteni sana na asante kwa kazi yenye mnafanya. Mungu awabariki na awainue zaidi. Nikubalieni tumuombee anapoleta neno. Bwana, mtumishi wako yu mbele zetu kugawa mkate wa uzima kwetu. Twaomba ukatulishe jinsi inavyokupendeza na utushibishe. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Kasisi Katete, admini wetu, kama nilivyokwisha kusema ya kwamba matamshi ya kwetu si mazuri. Kwa hivyo mkiona nikipotea nikisema matamshi, mtajua maeneo yale ambayo ninaweza kutokea. Lakini hata hivyo ninasema ni asante kupitia chairman wangu wa region kuweza kunialika. Wale ambao mmetoka kanisa zetu za AIC mbalimbali, nilihubiri. You allow me now to share thoughts. 5 minutes. Amen. Nitakuja siku ingine kwa sababu nataka kwenda mkutano ya DCC mahala ambapo nimeitishwa pesa mingi na chairman wa region. Na amesema saa 11 Tuesday tunakutana na yeye kwa maombi kwanza, alafu nilete hiyo pesa ya gari la bishop. Na kwa hivyo nataka nifike hapo. Kwa hivyo you just allow me I share with you a thought. Na kwa sababu master of ceremony nilimwona akiongoza, sitapoteza na wasaa. The Bible says 105 Psalms, give the praise to the Lord, proclaim his name, and make known among the nation what he has done. Sing to him, sing praise to him, tell of all his wonderful act. And verses, remember the wonders, verses 5, he has done, his miracles and the judgment he has pronounced. Amen. Sasa wapendwa, munipatie tu dakika moja niongee. Niwaambie wimbo ina mambo mengi nafanya, lakini mniruhusu niongee mambo matatu. Number 1, inamtukuza Mungu. Inamtukuza Mungu. Na kama kuna kitu, kama kuna lugha ya mbinguni ambayo inasikika kwa urahisi, then it is singing. No wonder wale watu wa praise na choir, wale wanamsifia, wengi wao wanakuwa na nyoyo nyeupe na open minded. Huwa ninasema ukitaka kuoa ama kuolewa, olewa na mtu wa kwaya, kwa sababu hajui kuweka mambo mingi ndani ya roho yake. Amen.
Anapoanza kumsifia Mwenyezi Mungu, yote inakwisha. And therefore, when we come before God, when we start singing, tunafanya kitu kinaitwa adoration. We give God adoration. Zama zetu ni watu tu wanaona hii sura, wanaona mimi si mzee. Zama zetu na admin, kulikuwako na rais ambaye alikuwa anaitwa Moi. Mna wangapi wanamjua? Na kuna wimbo alikuwa anapenda sana, tawala Moi, tawala, tawala Rais Moi. Na every time Moi alikuwa anasikia akisifiwa, alikuwa anasimamisha, na kwa sababu wasichana ndio walimuimbia huo wimbo, anajenga shule inaitwa Girls Moi Girls School. Kuna Boys Moi. Kama Moi aliambiwa tawala Moi, tawala, na tusichana tukakuja tukafanya hivi, na akajenga shule, na tukimsifia Mungu wa mbingu atafanya nini juu ya maisha yetu? Jifundishe kumsifia Bwana. Usipende tu kuchukua tu makofi ya hapa na kusifiwa na watu hapa. Sifia Mungu mpaka malaika waseme ni wewe. Hallelujah. That is number one. Number two, inafungua milango. Kuna milango mingi kama ya Shadrach, Meshach, walipotupwa katika tanuru la moto ama mahala ambapo wakaanza kumsifia Mungu na Mungu akawaokoa. Paul na Sila wakiwa katika gerezani wakafungwa, wakaanza kusema unastahili kuabudiwa, unastahili ye. Mungu alifungua milango, hakufungua? Nyimbo zinafungua milango. Amen. Na no wonder wale watu wa kwaya wengi si watu wa kukasirika, ama wako si wa kukasirika sana. Ukifuata the foundation yao ama ndani ya roho yao ni watu wa kufurahia zaidi. Amen. Ni watu wanabebwa na msisimuko huo wa nyimbo, wanamsifia Mungu. Na ni kama Daudi. So Daudi ukimwangalia na jicho lingine utaona ni mtu mbaya, lakini alijua siri ya kunyenyekea na kumsifia Mwenyezi Mungu, na Mungu alimfungulia milango mingi. Praise the Lord. Wale ambao wanamsifia Mungu kukiwa shida, kukiwa tabu, kukiwa furaha, Mungu anawafungulia milango mingi. Na kanisa la Mungu tuseme amen. Kuna milango ingine lazima usifie Mungu. Amen. Usifie Mungu tu. Na la mwisho ni kwamba sijafanya research, but I believe. Maana mambo yangu si ya kufanya research sana kama kuamini. Ya kwamba kuna hormones iko ndani yetu. Wakati mtu anasifia Mungu huwa ina release mambo ya furaha. So ukitaka kuona mtu wa furaha ni mtu ambaye amebarikiwa na ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Amen. Unajua mtu kwa kanisa ukiona hacheki, hapigi makofi, hasemi kitu, anakuangalia tu hivi, yaani unashangaa ni mtu wa kutoka wapi. But I have come to tell you, if you can be able to sing, there is a hormone, sijui inaitwaje, ambayo inakuwa release na unakuwa mtu ambaye amechangamka. And the Bible says ya kwamba furaha ya wapendwa hawa ama kicheko cha wateule kinaongeza miaka. Kuna watu wataishi miaka mingi kwa sababu ya kupenda nyimbo. Amen. In fact, nasema ati inafungua inaitwa ni lungs. Na mtu ana relax. Wacha stress mingi, sifia Mungu nyimbo. And you will get happy. Amen. And happy depend on happening. But I pray that the joy itakuja juu ya maisha yako in the mighty name of Jesus Christ. I am saying when you sing, unamtukuza Mungu. You adore God. Amen. Usimtukuze mtu. Usitake sadaka ya hapa, taka sadaka ya mbinguni. Amen. Amen. Na pia inafungua milango na inaleta furaha ndani ya maisha ya mwanadamu. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, God bless you.
Ukitaka Mungu afungue milango, mtukuze tu. Ukitaka kuwa na furaha, uwe mtu wa kuimba. Zile vitabu tunaimba tu, juu enda ukanunue moja, it's only 400 shillings or so. Alafu ukiwa nyumbani unaimba.
Ukipika chakula pale unaimba, ai, itapendeza bwana yako. Amen. Where is the MC? We thank God that you are all here, and because the day is about singing, mimi sitaki kuchukua muda mrefu zaidi. Kulwa, karibu sana. Na we uwe unakuja huku hata bila kualikwa. Because this is where, you know what?
Amen, amen.
Hii ushindi mnacheza nayo, hii ushindi hii, this will be the biggest church around this place. Hakuna kanisa ingine itatajwa hapa.
Amen.
When I'm here, when I'm gone, even when I'm in heaven.
Yes, yes.
Amen.
Asante sana, pigie Reverend Makatete makofi. Ng'ang'a makofi. Situpigie Reverend all the way from Kibera, Reverend Kete Kiema. Good. Nimemjua leo na ako na mambo mazuri. Asante sana. Naitwa Mulwa Steve all the way from Ithanga na nashukuru Mungu. Sasa nataka Mwangaza Choir tafadhali. Mnafaa kuwa mmejipanga hapo. Mwangaza Choir. Runda AIC Runda Choir, tulieni tu. Mwangaza Choir atuletee hiyo mazuri wako nayo. Alafu Runda Choir muangushe yenu hapa sasa. Mwangaza Choir tafadhali. Nataka tuende kwa haraka. Wanaume wote simameni, wanaume. Kama wewe ni mwanaume simama. Simama. Stand up with your apart from those nyinyi kaeni chini. Pastors kaeni chini. Sitaki kuharass. Wanaume, wewe ni pastor. Wanaume, songeni huku mbele. Songa mbele. Sikuja mbele wanaume. Sasa hatuwezi kaa hapa hivi na hawa watu. Hawa watu waone kama tunafanya. Wanaume songeni, wanaume wote hapa mbele. Hata wale wako nje wanaume kuja. Ukisikia nduru ikipigwa na huku, ulikuwa unasikia wanaume na kuu, wanaume na kuu, wanaume na kuu. Wanaume songa mbele, wapigie wanaume makofi. Ati wanawake wanasema ati what man can do, they can do better. No, cannot do better. I refuse it. Chikachikala bora. Chikachikala. Ati what haya bana. Wanaume kujeni tuoneshe wanawake hawawezi fanya kutuliko. Reverend, I declare this church from here iende mbele kidogo in Jesus name. Yeah, hapa tu isonge hivi. Hawajajua tumesema pande gani. Amen, iende hivi. Simunipigie makofi. Wanaume songa, mpaka Shadrach na Musili. Good. Good, you are good people. Nyinyi ni marafiki zangu sana. Wanaume, hebu chukua soda na maji kila mtu moja moja. Sasa ndio hao wajue we can do better, more better, not better, more better than them. You people, ati mkilipa nyumba mnataka kumaanisha sisi hatuwezi nunua nyumba zetu, hatujenge. Maji ama soda, chukua ama self service, hata mayai chukua. Chukua ile kitu nakula. Chukua. Ndio mjue men can do better than you. We can do better. Mimi nafurahianga sana. Hii kazi Mungu alinipea anifikishe miaka 120. Nione watu wakifanya vizuri. Haya wanaume, shika ile kitu umeshika vizuri. We can do better than them. Pita hapa na 200 ndio wajue sisi hapana machezo. Sisi tuko sawa. 200 tu. Tuma hapa, tuma pale. Tuma. Ukituma unanionyesha message. Only 200 shillings. Usimeona? Men can do better than you. Je, niwaambie. Wacha muone. 200 hapa inatembea. Chukua simu. Chris amekuja na yake. Asante sana. Unakuja na kupea change tu. Mimi change niko nayo. Mwangaze kwa hiyo mjipange. Nataka kuona hapo. Hao wanaume wakitoka hapa mko hapa. Asante sana Shendi. Asante sana my friend all the way from AIC Ushindi. Nashukuru. Nashukuru. Keyboardist. Asante sana. Asante sana. Pita hapa. Hao watu wanafaa wajue. We can do better than them. Asante sana brother yangu. Unajua nikiona ngiri naona sisi tunajua ni wale watu wa mlima huko Mount Kenya. Tukiona pesa sisi tunapenda pesa kama kitu kingine. Ya mjui. Shika. Haya, twende kazi.
Ametuma msili huwezi mdanganya. Asante sana. Good, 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 good. Ukituma unanionyesha, wewe huwezi mdanganya. Ndio utume. Asante sana. 200 yake ndio hiyo. Ametuma kwa Mulwa. Tuma kwa Mulwa. Kuja, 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 kuja. Ndio wajue we can do better than them. Kuja, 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 kuja. Hai. Can do better. Kuja, kuja wanaume. Msiongope sana, msiniongope sana. Sisi ni wale watu wa huko mlima. Tunajua how money talks. How money talks. Umewalipia wangapi? Haya, asante sana. Asante. Asante sana. Haya, pigia wanaume makofi. Pigia wanaume makofi. Unaona wanawake hawezi piga ati kwa sababu wanaweza fanya kuliko. Hamwezi. Mwangaza Kwaya mko wapi? Tunataka kuzindua hii mkanda. Hii mkanda wacheni niwaambie kitu moja. Msikize vizuri. Nisikizeni vizuri. Hii mkanda ni moto. Hii ni ile moto mtu anaotanga akiwa mbali. Edu, ni kweli? Unaota ukiwa mbali hivi. Wako tayari? Haya, weka hiyo wimbo waingie nayo. Nataka hapa.